Mithali 3:9. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote
Yes. Hapo kwanza. Mheshimu Mungu kwa mali yako na kwa malimbuko yako
yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi tunamheshimu Bwana kwa mitomo. Wazee wetu walimheshimu Bwana kwa mitomo. Ndio unaona saa hizi kanisa ukianza kuuliza kwa wazee wetu, ni nani tangu mwaka ulianza alipeleka mbuzi kanisani ama ng'ombe kanisani, utapata mmoja.
Tawe.
Kuna mtu amepeleka. Lakini kwa Basinde ilienda ngapi?
Shinga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa inamaanisha Mungu wetu ako kwa mdomo, lakini ndani ya moyo Mungu. Sasa wanaheshimu shetani, lakini wanamdharau Mungu. Wakati unaweka Mungu kwa mdomo bila matendo, umemdharau Mungu. So maandiko tuambia kwamba tumheshimu Mungu kwa mali yetu na kwa malimbuko yetu yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyumbani nyinyi mko na nini? Tuko na kuku, tuko na ng'ombe, tuko na kondoo, tuko na mbuzi, tuko na ndizi, tuko na mabundi, tuko na vitu yote hii. Kwani hamletangi kanisani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Jiambie kwamba sikuwa najua. Jiambie ndani ya moyo wako.
Amen.
Na ujiambie kwamba kuanzia saa hii na kuendelea naenda kubadilisha kisasi. So mstari wa 10 unasema
Biblia inasema, mstari wa 10, Biblia inasema ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
kala zako zitajazwa kwa wingi. Alafu mashinikizo yako itafanya nini? Mashinikizo yako itafanya nini?
Yatafurika mpya.
Yatafurika upya.
Amen.
Soma hiyo version nyingine inasema nini?
Nasema
Yes, soma hii. Kila mtu asikie. Mstari wa 10, Methali 3:10.
hapo ghala zako zitajaa nafaka na mapipa yako yatafurika divai mpya.
Yes. Mashinikizo ndio hiyo version nasema pipa. Tuko na kitu kinaitwa kala, alafu tuko na pipa. Hapa ndio tunakuwa na shida. Mambo ya Mungu, maandiko yanasema, hata basi alikuwa anatufundisha siku kwamba mambo ya Mungu ni fumbo. Usipojua fumbo hautajua chenye unafanya.
Amen.
Nilikuwa nawaambia last week ya kwamba Mungu wetu wakati sisi tulimwasi alituachia methali na mafumbo, lakini akatunyima ufunuo. Sasa ukikaa na methali ama ukikaa na fumbo ambayo halijafumbuliwa, hautaweza kukula, utakufa njaa. Bwana asifiwe. Ni kama uko na mbegu kwa nyumba, mbegu hauwezi kukula, lazima uende upande ndiye kuje chakula.
Amen.
Hapo itakuwa fumbo imefanya nini? Imefumbuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa maandiko tuambia kwamba wakati utamheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko yako yote, kala zako zitajaa na mapipa yako itafurika, itajaa mpaka ifurike. Sasa nataka kuuliza swali. Wewe mwenyewe tunataka unijibu leo swali hili. Kama unajua ndio tuende mbele mzuri. Tuko na kala na tuko na nini hapo ingine? Mapipa ama kala na shinikizo. Sasa shinikizo ndio pipa. Sasa wacha tuseme tuko na kala na tuko na pipa. Kala wewe unaielewaje? Nani apewe mkono anielezee hapo mzuri? Yes.
Kitu ya kuweka chakula.
Kala ni kitu ya kuweka nini? Chakula, si ndio? Store. Tunasema store. Kila tunaelewana ya kwamba ni store. Alafu pipa ni nini?
Kitu ya shimo ya kutupa uchafu. Mabaki kama kanisa.
Sasa kulingana statement ya mama ni kwamba kala ni store. Alafu pipa ni ile shimo ya kutupa uchafu. Sasa hapa anamaanisha kwamba store itajaa na pipa pia itajaa mabaki.
Amen.
Iko namna hivyo? Na sio hivyo. Naona hii maneno. Sasa hivyo ndio nawaambia maandiko ni fumbo. Yes, tukubiketi.
Mimi naweza elewa hivi.
Yes.
Ghala ni vile ameeleza hivyo, lakini pipa ni ile kile kitu ambacho unawekea kama unga katika nyumba yako ama katika jamii yako.
Yes. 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 Uh-huh.
So ile kitu ambacho unawekea kama unga, vitu zingine vidogo vidogo hivi, haitaisha, hiyo itaendelea kujaa kabisa. Mfano, kuna mama katika Biblia, maandiko inasema ya kwamba wakati Elisha alienda kwake ili kwamba ampikie chakula, alienda alimwambia ya kwamba pipa lako halitaweza kupungua.
Yes.
Kumaanisha pahali ambaye alikuwa anaweka chakula yake haitaweza.
Yes. Ilikuwa ni pipa.
Yes.
Imekuja mzuri. Na sasa kala
Ghala ni vile alieleza hivyo.
ni store. Alafu sasa penye unaweka sukari, unga ngano na chapati.
Ekabati baliaba.
Yeah, yani aweka kabati. Acha tuseme sasa itakuwa mnamaanisha ni kitu kama kabati ama fridge penye mnaweka vyakula yenye iko tayari tayari. Hiyo ni mzuri, but sio ukweli. Lakini amesonga karibu na ukweli. Kuna mwingine bado ana mawazo.
Yes.
Na mwingine Yesu alinamkula pipa na kala. Yaani ni store na compost. Compost bin. Sasa na dustbin. Sasa kuna mtu mwingine ana maswali, ana jibu lingine. Kama hakuna niendelee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka hapo tujue, maana hapo ndio kuna shida. Sasa nimejua leo kwamba kuna kitu ambacho Mungu amenipea kwa sababu ya kanisa leo. Maana kitu kigeni ambacho hauwezi ulikuwa hujajua, na ni fumbo. Na hili fumbo nami nimefunuliwa. Na nataka nikupe. Sasa maandiko yanasema ya kwamba utakapo mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko yako yote, kala yako itajaa na pipa yako itajaa. Sasa nataka tuzungumzie pipa na kala. Mungu alipoanza kuweka kanisa, alianza na nini? Watu nakuja na swali. Mungu alipoanza kanisa kutengeneza kanisa la Yerusalemu, alipoanza kuandaa kanisa la Yerusalemu, alianza na nini? Hapo ndio sasa. Alianza na nini? Kanisa la Yerusalemu nani alijenga? Nani alijenga kanisa la Yerusalemu? Suleimani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa itakuwa Mungu alianza kuchagua nani? Alianza na Suleimani. Maana bila Suleimani hiyo kanisa haingekuwa. Na kabla Suleimani hajakuwa hiyo kanisa haikukuwa. Sasa ili Mungu kuanza kuanza kanisa, alipoanza kujenga kanisa ya Yerusalemu, alianza na Solomoni. Hivyo hivyo Mungu alipokunuia kuanza kanisa hili, alianza na watu, ndio tukakuja hapa. Kama hatungekuja hapa, hapa hatungekuwa na kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tukaangalie pipa na kala. Katika ulimwengu wa kiroho, kala huhifadhi ambayo inahifadhi vitu ambavyo haviwezi kuisha.